Tisa, msikilizaji wa Mamamia kupitia EastAfricaRadio, sisi tunakuambia ongeza bando ili tukupe mchapo, na kama nilivyotangulia kusema kwamba leo katika ongeza bando tupo na kinara Devota Kimei. Napomtaja kinara Devota Kimei, huyu ni mfanyabiashara na hajaishia kwenye kufanya biashara, vile vile ni mmiliki wa supermarket pamoja na biashara nyingine nyingi tu anazifanya. Na kumiliki biashara, sasa tunapozungumzia masuala ya kumiliki biashara, ni zile biashara ambazo zimefanikiwa, sio tu biashara leo ipo kesho haipo, biashara mwaka huu ipo, mwaka ujao haupo. Ni biashara ambazo zimefanikiwa, biashara ambazo zinaishi, biashara ambazo zinazalisha biashara nyingine na kutoa nafasi ya kuajiri watu wengine. Sijui unanielewa, hicho ndicho ambacho nakimaanisha. Nikukumbushe kitu kimoja, wewe mwanamke ambaye unasikiliza Mamamia muda huu hapa, kwamba East Africa TV na EastAfricaRadio tunakuletea maonyesho makubwa kabisa ya wanawake wafanyabiashara, na hii itakuwa ni tarehe 19 mwezi Machi mwaka 2022 siku ya Jumamosi pale Azura Beach Club ndani ya jiji la Dar es Salaam. Usiogope wewe mkazi wa Morogoro, usiogope wewe mkazi wa Arusha, au hujachelewa jamani. Kesho ni Jumaa ngapi? Alhamis. Unaweza ukaja Dar es Salaam ili ushiriki katika haya maonyesho, ukutane na wafanyabiashara waliofanikiwa, akina Devota Kimei na wengine wengi watakuwepo pale.
Kabisa, anaweza. Ajichanganye na wengine.
Usiseme oh, mimi niko Arusha, mimi niko Morogoro, hii hainihusu.
Ingia gharama, aingie gharama.
Njoo. Na naomba uambie, maana kuna mtu anaona mwenzangu, ni nauli kutoka hapa mpaka Dar es Salaam.
Mtu anaenda China kujifunza.
Hayo mabanda yenyewe mwenzangu sijui atakuwa shilingi ngapi.
Mtu anaenda China, mtu anaenda Singapore, mtu anaenda Marekani, mtu anaenda South Africa, anaingia gharama, anafika tu pale anajifunza.
Muona mambo hayo? Muona?
Tunaona wazungu wanakuja huku wanachukua miezi miwili, miezi mitatu, anafanya research, anatumia pesa zake, haingizi hata shilingi 100, anatumia pesa tu kwa ajili ya kujifunza.
Sawa sawa. Ili yale mafunzo atakayopata sasa baadaye ndo anamletea pesa.
Akayafanyie kazi. Ehe.
Sijui umeelewa mfanyabiashara ambaye unasikiliza sasa hivi Mamamia. Huyu unayezungumza naye hapa ni mfanyabiashara na yeye anakuambia aliingia gharama kwenda huko Singapore, amekwenda China, amekwenda Dubai, amekwenda mataifa makubwa ambayo wewe unayajua ili kwenda kupata ujuzi, akaone watu kule wanafanya nini, ili anaporejea katika eneo lake la biashara na yeye aje na vitu vipya vya kuwavuta wateja zaidi katika biashara yake. Kwa hiyo tukwambie msikilizaji, njoo, nakupa namba hapa ya kufanya mawasiliano ili upate banda lako, ili hiyo siku ya tarehe 19 na wewe uwe miongoni mwa wafanyabiashara ambao watatanua ule wigo wao wa kufanya biashara na kukutana na wafanyabiashara wakubwa ambao wamefanikiwa. Usiogope tu kwa sababu unafanya biashara sijui ya karanga, sijui korosho, sijui unauza vijora, sijui unauza kitu gani. Wewe njoo, hii inakuhusu wewe mfanyabiashara. Hii ni kwa ajili yako. Sasa sikiliza, chukua namba hizi hapa, alafu fanya mawasiliano sasa hivi 0743 054 097. Narejea tena hii namba ni 0. Devota, kinara wetu, karibu sana.
Niambie.
Kwanza tumekumisi, unajua tumekumisi sana.
Na mimi nimewamisi pia kukimbizana tu. Nimewamisi pia. Yeah.
Ni muda kiukweli. Sasa leo unajua watu tukisema kinara alafu tukimzungumzia Devota kwamba ni mwanamke mfanyabiashara, na si tu mfanyabiashara, ni mfanyabiashara ambaye amefanikiwa, anamiliki biashara tofauti tofauti na anamiliki supermarket. Watu wanataka kufahamu hivi ilikuwaje kuwaje, mbona mimi nafanya lakini naona tu nikifika sehemu mara mtaji umekufa, mara hiki yani vitu haviendi, yani sielewi elewi, yani sielewi elewi, yani sielewi elewi tu. Kwanza tunataka mtu mjue huyu Devota Kimei safari yake ilianzia wapi mpaka leo tupo naye katika kumsherehekea mwanamke kinara. Karibu.
Safari yangu ilianza taratibu na nilianza pia kwa changamoto nyingi sana. Na changamoto kubwa ilikuwa kama hivyo hivyo watu wengi wanavyolalamika, cha kwanza ni mtaji. Yaani hiyo ndo changamoto ya kwanza kabisa, yani kila mfanyabiashara au mjasiriamali ukikutana naye ukimuuliza kwa nini hufanikiwi kwenye biashara yako, atakueleza kwamba sifanikiwi kwa sababu ya mtaji. Na utakuja kushtukia kwamba pia kuna wengine ambao wana mitaji lakini safari zao zinaishia njiani.
Njiani.
Yaani mtu ana mtaji mkubwa kabisa, milioni 5, milioni 10, milioni 20, anaanza biashara yake kubwa kabisa lakini safari yake inaishia njiani.
Njiani.
Na mimi ndivyo ilivyokuwa kwangu. Nilikuwa ninaanza lakini naishia njiani, naanza naishia njiani. Na nikaja nikagundua kwamba makosa makubwa niliyokuwa ninayafanya ni kwamba nilikuwa ninafanya biashara bila utaalamu.
Wa biashara. Yani hicho ndio cha kwanza kabisa kilichonifanya mimi nikawa yani napoteza, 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 napoteza. Lakini baada ya kuja kujua sasa kwamba ninafanya bila utaalam, ndio ikabidi sasa nianze kuingia kwenye madarasa ya kujifunza na kujifunza kwa wenzangu na kutoka kwenda mpaka nje za nchi kuangalia wenzangu wanafanya vipi. Kwa hiyo hapo ndo mimi ambako nilikokuja kuona sasa kumbe ili ufanikiwe pesa haitafutwi. Pesa inatengenezewa mkondo. Ndio maana nikakuletea mpaka hizi notes, kama kuna mtu atakayezitaka watakuja kuchukua hapa kwako, utawapatia. Kwamba pesa hautafuti. Yani ukisema unaikimbiza pesa, utajikuta mpaka unaingia.
Mwenzangu natafuta pesa mimi mpaka unaingia kabulini hujaipata.
No, utajikuta mpaka unaingia kaburini bado unaitafuta pesa.
Tafadhali Bwana Devota.
Lakini pesa inatengenezewa mkondo.
Kwa namna gani?
Yani pesa ni kama vile unavyo ukipewa kuku kimbiza kuku. Wewe unaweza ukapewa kuku kimbiza na mimi nikapewa kuku kimbiza. Lakini sasa wale kuku akiachiliwa, kila mmoja pale ana mbinu yake ya kumshika yule kuku.
Sawa sawa.
Wewe utakimbiza, mimi nitaangalia huyu kuku nikisema nimkimbize hapa nitachoka mimi.
Nitachoka mimi.
Kwa hiyo unaangalia nampataje huyu kuku? Kwa hiyo unasema hapa ngoja nitafute mahindi, ngoja nitafute mpunga, ngoja nitafute sijui uwele. Kwa hiyo unachofanya unamrushia tu kuku anasogea.
Ndio.
Unamrushia anasogea. Wewe unafanya nini? Unamkamata.
Unamshika. Sawa sawa.
Yani ndivyo na pesa ilivyo. Yani unaitengenezea njia. Pesa ni kama maji. Unajua maji unapoyatengenezea njia kungwi yanapita direct. Lakini usipoyatengenezea njia yanakuwaje? Yanafanya uharibifu. Yanatapakaa tu, yanatapakaa.
Sawa sawa, sawa sawa.
Yani na pesa ndivyo ilivyo. Unachonga kwanza mkondo, unachonga mkondo, unachonga mkondo, pesa inaanza kuja yenyewe, inatiririka yenyewe. Na ndivyo watu wengi ambao nimekuja kugundua ndivyo wanavyofanya, ndivyo wafanyabiashara wengi wanavyofanya. Ndio maana utashangaa mtu kwenye game hatoki, yani hashuki.
Yuko pale pale.
Yuko pale pale.
Sasa kuna mtu sasa hivi anasikiliza, inaweza ikawa kwake ni msamiati ambao bado hajauelewa nini unamaanisha. Yaani sasa huu mkondo kuutengeneza, huu mkondo wa pesa unatengenezwaje sasa?
Mkondo wa pesa kwanza, cha kwanza cha kutengeneza, lazima ujue wazo lako la biashara ni lipi. Unajua kuna mtu leo kungwi anaamka anauza pochi. Ndani ya miezi miwili kaacha pochi, kahamia kwenye viatu.
Kaacha pochi, kahamia kwenye viatu.
Ndani ya miezi miwili kaacha viatu, yuko kwenye vitenge. Ndani ya miezi miwili kaacha vitenge, yuko kwenye chapati, yuko kwenye sambusa. Yani haelewi anafanya nini.
Yupo yupo tu.
Ehe. Sasa mtu kama huyo
Nasikia mwenzangu, nasikia na nini vinatoka sasa hivi, vitambaa vinatoka.
ameshaenda, ameshaambiwa mapapai yanalipa ukilima nani, ukilima sijui papai heka moja unapata milioni 20.
Unapata milioni 20.
Huyo kwenye papai.
Mara mapapai yamefeli, anahamia kwenye matikiti.
Matikiti, ukisikia nyanya.
Yumo.
Sasa wewe unaenda kulima nyanya, huna soko. Unalima nyanya heka 5 zinatoka vizuri kabisa, lakini unamuuzia nani hizo nyanya zako?
Hatari.
Kwa hiyo cha kwanza lazima kila mtu ajue wazo la biashara. Mimi mwanzo nilikuwa nauza pochi, nilikuwa natengeneza maziwa, nilikuwa nauza unga wa dona, nilikuwa nauza unga wa lishe, yani kila kinachokuja mbele yangu naona fursa.
Ndio. Wewe unakikamata.
Nauza dagaa mama, nakwambia nilikuwa naagiza dagaa Mwanza, wanakuja nyumbani, nyumba nzima ukiingia inanuka dagaa.
Hutaki mchezo. Dagaa.
Magunia yamejipanga hapo.
Ukasema potelea pote, acha inuke dagaa, baadaye kutanukia pesa humu.
Acha ino, ehe, kutanukia wapi? Pesa hainuki, dagaa wanaoza. Nyumba inanuka dagaa, zigo limedoda, huna pa kumuuzia.
Zigo limekudodea.
Yani huna wa kumuuzia. Kwanza hata ile package yenyewe hujui unapaki vipi.
Hatari hiyo.
Umeelewa? Kwa hiyo cha kwanza mtu ajue wazo lake la biashara ni lipi.
Sawa sawa.
Hicho ndio kitu cha kwanza, aelewe wazo lake la biashara. Katika wazo la biashara anatakiwa aligawe katika malengo makuu mawili. Awe na malengo makubwa, awe na malengo madogo.
Ndio. Unasikiliza vizuri msikilizaji, kama uko na kalamu na karatasi, tena sio karatasi maana unaweza ukalichana ukalitupa. Chukua notebook ama chukua daftari, andika.
Awe na malengo makubwa, awe na malengo madogo. Wakati mimi unajua kabisa biashara yangu kubwa kabisa niliyoanza nayo ni unga wa lishe.
Ndio.
Na nilianza unga wa lishe kwa chini kabisa, na wako marafiki zangu ni mashuhuda kuanzia ninaanza unga wa lishe. Na nikiwaambia fanya hivi, fanya hivi, leo mpaka leo kuna marafiki zangu kabisa best friends, anashika hiki kaacha, anashika hiki kaacha, anashika, lakini mimi wanaona bado naendelea.
Ndio.
Sasa ukiwaambia mimi naendelea kwa sababu nafanya hivi na hivi na hivi, niligundua ninakosea hapa, nikaambiwa kwamba unatakiwa ufanye hivi Devota. Kwa hiyo nikaamua kufuata zile njia nilizofundishwa na waliofanikiwa. Tatizo ni kwamba mtu ukimwambia kwamba wazo langu la biashara nilianza na nilianza na mtaji wa shilingi 50,000, anaona kwamba ni uongo. Lakini mimi biashara yangu ya unga wa lishe mpaka sasa hivi nina kiwanda.
Haiwezekani.
Nimeanza na 50,000, tena nilipewa na mume wangu hela ya uzazi. Nilikuwa ndo nimejifungua mtoto wangu wa pili.
Tafadhali. Ehe.
Nikapewa hiyo pesa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, nikaenda kununua vitu. Nikaja nikaanza.
Wewe.
Nimekimbizana we, biashara ikakata.
Nikakaa nikakusanya tena, napewa hela vile vile kidogo kidogo. Nakusanya tena, nikaanza tena. Mpaka baadaye sasa nakuja kuona hapa ninachokifanya kina faida, lakini kuna jinsi nakosea.
Sawa sawa.
Unaona, ndo nikaenda sasa kusoma.
Ndio.
Baada ya kwenda kusoma sasa ndo nikafundishwa haya ninayowafundisha na wao kwamba cha kwanza ni hilo wazo la biashara. Wewe umeamua kabisa mimi ni kameramani. Unafanyaje hiyo biashara yako ya ukameramani?
Sawa sawa.
Umeshaelewa? Wewe umeamua mimi ni mtangazaji. Yusta, kila mtu anataka akusikie, unatangaza vipi? Yaani mtu akisikia kabisa Mamamia, anakaa anasema ngoja nikae ninasikiliza kwenye Mamamia, kuna vitu vya tofauti kwenye kile kipindi. Nyie mmeweka, mnaleta wanawake vinara, mnaleta sijui hawa, mnaleta hawa.
Sawa sawa.
Watu wanatakiwa wajue product yenu mnayoitoa ni ya tofauti na vipindi vingine.
Vingine.
Na wewe ndivyo unavyojitofautisha kwa sababu hii ndo kula yako.
Ndio.
Ndo umeamua ufanye. Kwa hiyo lazima ujue unafanyaje ili watu waweze kuvutiwa na wewe. Kwa hiyo lazima usimame kwenye wazo lako la biashara, ugawe wazo kuu, nani lengo kubwa ni lipi, lengo dogo ni lipi. Kwa hiyo lengo kubwa mimi nikajua hapa natakiwa kiwanda. Nikipita nikiona magari ya kina Moya yanapita na unga, nasema yani nyie one day tutakimbizana huko barabarani, tutapambana.
Tutapambana huko barabarani. Ndio.
Ukiona Bakhresa unasema ipo.
Haiwezekani.
Ukipita ukiona Azania unasema we nani?
Ye ni nani na mimi ni nani?
One day na mimi hizi gari zitakuwepo na brand yangu. Kwa sasa hilo ni wazo kubwa. Wazo dogo sasa unasema ili niweze kufikia huko natakiwa nifanyeje? Kwa hiyo natakiwa niangalie jinsi ninavyowafikia wateja kwa ajili ya kujenga hichi ninachokifanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama mimi hapa nataka labda nije kuwa naingiza labda milioni 100 kwa mwezi, unatakiwa uangalie kwa siku unatakiwa uingize shilingi ngapi. Anza na lile wazo la siku. Kwa sababu kwa mwezi ni siku 30, unatakiwa uingize milioni 100.
Ni kweli.
Kwa siku unatakiwa uingize shilingi ngapi? Ile hela ambayo unatakiwa uingize kwa siku ndo unakimbizana nayo. Usikimbizane na ile 100 kule. We kimbizana na hii ya siku. Sasa ukikimbizana na hii ya siku, kama unatakiwa uingize labda milioni 2, angalau sasa kwa siku ukija kupiga mahesabu unajikuta una milioni 1.
Uipate.
Kwa hiyo unajua hili lengo litafika, niongeze bidii. Kwa sasa watu washike wazo moja.
Moja.
Na hii naongelea hasa kwa kina mama. Wakina mama jamani, wengi wanachanganyikiwa.
Sana.
Wanachanganyikiwa, wanashika vitu 100 wakiamini kwamba ndo ataonekana labda ni super, ndo nini tunaitana superwoman, nani woman nani, yani tumepeana majina makubwa, lakini ukija kumuuliza huyu mwanamke anayejiita superwoman, benki ana shilingi ngapi?
Mwanamke fulani hivi. Hamna kitu.
Hana kitu. Sasa wewe unajiita superwoman, unafanya biashara kubwa, unafanya vitu vikubwa, lakini ukiambiwa benki una hata 50,000, kuna mwanamke anajiita superwoman lakini 50,000 benki akiba hana.
Na 50,000 benki hana. Hatari hiyo, hatari.
Umeona eh?
Hapo linatokea tatizo ghafla tu, imetokea shida, mama hana pa kukimbilia, seme labda nikaangalie kwenye akiba yangu.
Madeni hana. Hana. Yes.
Kila anapogeuka na madeni.
Hana.
Kila akigeuka na madeni.
Na naongea hii kwa sababu nina experience.
Wapo, sio uongo.
Mimi ninashughulika na wakina mama. Nina taasisi inayohusika na wakina mama. Kwa hiyo ninakutana na hizo changamoto nyingi.
Wow.
Mwanamke hana akiba hata shilingi 10,000, hana.
Hatari sana.
Lakini barabarani amejiposti superwoman, superwoman, superwoman.
Mama we, mama we.
Mpaka uwe superwoman, ask yourself umefanya nini? Umeona eh? Kwa hiyo kitu cha pili lazima aelewe kwamba kwenye hiyo biashara yake, kwenye hilo wazo la biashara, amemlenga nani?
Sawa sawa.
Unauza vitenge, unauza chapati, umemlenga nani? Ukishajua umemlenga nani, utawafuata wateja wako, utawatafuta wateja wako. Lakini wewe unauza chapati, huna jina. Unauza chapati, huna eneo. Umekaanga tu chapati zako ndani, umekaa, umezitoa tu hapo barabarani, unalalamika biashara ngumu.
Yani kwenye hicho unachokisema, mimi nahisi kama kuna baadhi ya wafanyabiashara hasa kina mama huwa wanataka waonewe huruma na wateja. Kwa sababu yani iko hivi, unakuta mtu unakuta si anapika chapati.
Kivipi?
Yani pale anapika chapati, mwingine anakaa na mtoto wake pale pembeni ni mchafu, anatoka kamasi. Yani anakwambia hali ngumu, nakwambia hapa mwanangu anaumwa. Yani anatia huruma tu ili wewe ununue zile chapati ziishe. Sasa yani
Mimi nitanunua leo kwa sababu nimekuonea huruma na kulingana na mazingira ulionayo ninaweza nikainunua hiyo chapati, yani kukutia tu moyo, nikakupa hela, lakini nikachukua ile chapati na obviously nisiende kuitumia kwa sababu mazingira uliyotengenezea pia hayajaniridhisha kwa afya yangu.
pengine sawa sawa. Sawa sawa. Ni kweli.
Nikachukua nikakusapoti, nikaondoka nayo, lakini mimi nimeingiwa na roho ya huruma. Kuna mtu mwingine haingiwi na roho ya huruma, yeye anachukua product kulingana na kwamba anaona huyu ananihudumia na mazingira yale, huyu amejua ninachokitaka.
Na mazingira yale.
Kwa sababu unapofanya biashara unatakiwa ujue hao unaowapelekea hiyo bidhaa yako ndicho wanachokitaka.
Na sikufichi hawa kina mama ambao wanafanya hizi biashara za chapati, sijui sambusa, sijui vitumbua. Yaani katika 100% ukileta katika 60% wengi wao mazingira yao Huko mitaani.
Ni mazingira,
Yani ni mazingira ambayo kiukweli yani unaweza yani usitamani kula.
mbali na mazingira Yusta, biashara zao pia hazina standard.
Yani
Leo unanunua chapati ni tamu, kesho ukinunua ina chumvi, kesho ukinunua imejazwa sukari nyingi, kesho ukinunua leo laini, kesho ni ngumu.
leo laini, kesho iko kabiji.
Kwa sasa yani inakuwa ni changamoto. Mtu yoyote ambaye unafanya biashara, hakikisha unajua unaenda kumuuzia hiyo product anaitaka.
Sawa sawa.
Mimi natengeneza unga wa lishe. Kuna watu ambao siwezi nikawapelekea unga wa lishe kwa sababu najua kabisa hawa si wateja wangu.
Ni kweli.
Kwa sababu siwezi kupoteza muda kwenda kuwalenga watu ambao sio wateja wangu mimi.
Sawa sawa.
Lakini najua kabisa unga wa lishe kuna wanawake ambao wanataka, wana watoto, wana familia. Kwa hiyo lazima wateja wangu wa kwanza mimi kwenye unga wa lishe lazima wawe wanawake.
Sawa sawa.
Na wanawake sio wote, lazima nilenge wanawake wenye familia. Hao wengine ninaweza nikawaendea, lakini wateja wangu wakubwa kabisa ni wanawake wenye familia.
Ni wanawake wenye familia.
Unaweza ukaniambia, je, wanaume hawanunui? Wananunua unga, lakini unaweza ukaangalia ile asilimia kati ya mwanamke na mwanaume ni wakina nani sana ambao watanunua bidhaa yangu. Wanaume wataukuta supermarket, wataukuta wapi, watanunua, lakini asilimia kubwa lazima nimlenge mama ambaye ana familia. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo lazima mtu afahamu kwamba anamuuzia nani.
Sawa sawa.
Kingine cha tatu, lazima afahamu uwezo wake. Na hapa kwenye uwezo wake kuna mambo haya mawili.
Mawili.
La kwanza ajue madhaifu yake, na la pili ajue nguvu yake. Pale kwenye madhaifu yako lazima uhakikishe kwamba unatumia nguvu kuparekebisha. Kwa mfano mimi nilianza unga wa lishe, nikajua udhaifu wangu mimi, unga ukienda sokoni changamoto kubwa ni standard sina. Nikaelewa siwezi kuwa na standard kwa sababu sijui vipimo. Na watu wengi wanatengeneza unga wa lishe kwa njia zile za rafurafu tu, anachukua mchele, anachukua mahindi, anachukua hiki, amechanganya.
Ili mradi ehe.
Wakina mama pia nyumbani wanatengeneza unga wa lishe bila vipimo, ni kosa.
Unashangaa mtoto anatumia ile lishe lakini wala hata huoni nani.
Na anaweza akautengeneza unga wake kwa usafi mkubwa kabisa, kwa unadhifu mkubwa kabisa, lakini vile alivyochanganya zile product zinaenda kusababisha sumu katika mwili wa mtoto au wa wanafamilia.
Katika mwili wa mtoto. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hivi vitu vina viwango. Unakuta mtu anatengeneza unga wa lishe, anaweka labda mlonge, anaweka korosho, anaweka karanga, vile vitu vina uwiano. Ndio maana mara nyingi huwa nawaambia watu wanunue unga wa lishe ambao wanajua kabisa hawa watu wanatengeneza huu unga kitaalam.
Tayari ameshaweka yani kwamba kama ni mahindi inatakiwa kiasi fulani, korosho inatakiwa kiasi fulani, kama unaweka sijui ngano sijui nini ni kiasi fulani.
Yes. Ndio. Yes. Wengine wanatengeneza unga wa lishe ambao unaenda sasa kuharibu watoto, badala ya kuwaletea lishe bora, unaenda kuwapa utapia mlo, unaenda kuwapa kiriba tumbo, unaenda kwa sababu mtu anachanganya unga ni wanga mtupu. Mtu kaweka mahindi, kaweka mchele, kaweka ngano, kaweka mtama, kaweka ule.
Ndio. Kaweka mtama.
Sasa unakuta vyote hivi ni ngano, ni wanga, vyote hivi ni wanga na vinaiva kwa tofauti.
Ni wanga. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Mchele unaiva kuliko mahindi, ulezi unaiva kuliko mahindi. Sasa unavyovichanganya kwa pamoja, umeweka na soya huko huko, vinaenda kuleta tatizo.
Mama we.
Kwa hiyo lazima mtu aelewe kwamba huu unga ninaweka mchanganyiko, lakini lazima uangalie ile balance. Cha unga wako uwe na mafuta, unga wako uwe na vitamini, unga wako uwe na protini, unga wako yani una balance ule mlo ambao unatakiwa kamili. Ukishindwa kabisa, weka angalau vitu vinne au vitatu, alafu kile kingine watakiongezea. Kwa mfano kwenye unga wetu sisi hauna protini kwa wingi. Kwa hiyo tunajua kabisa mzazi akinunua unga kupata protini ni rahisi, na watoto wengi wako allergic na protini. Yani mtu akila labda kitu chenye soya, mtu akila, yani watoto wengi ukiwekea kitu chenye soya, chenye samaki, anakuambia mimi mwanangu akila samaki anawashwa.
Ni kweli.
Akinywa soya sijui amefanya hivi. Kwa hiyo unaangalia, aha, wateja wangu hawataki hiki kitu. Lakini ni kitu ambacho naweza nikamuuzia unga, hauna protini lakini ana uwezo wa kuadi protini pembeni, ambako sasa ataweka maziwa, anaweza kaika maziwa ya soya, maziwa ya freshi, maziwa ya mtindi, akaongeza kule na mtoto akapata protini kama kawaida.
Pembeni.
Kwa hiyo hivi vitu lazima uangalie. Kwa hiyo mimi nikajua hapa sasa sina utaalamu kwenye lishe, nifanye nini? Ninatakiwa nikasome
Nataka nipeleke kitu kizuri, kitu ambacho kina manufaa, sio napeleka sumu kwa watu.
sokoni. Kwa hiyo hapo kumbuka nimeshaenda kufanya research. Nimeshaenda mpaka nchi za nje. Nimerudi, nimeshakuja kuingia darasani kusoma jinsi ya kufanya biashara. Nimerudi, nimeshakuja kuingia sasa darasani kusoma jinsi ya kutengeneza unga wa lishe. Kwa hiyo hapo tayari nina madarasa kama matatu manne hivi nakimbizana nayo.
Yapo kichwani. Sawa sawa.
Baada ya hapo lazima uangalie nguvu yako iko wapi. Pale kwenye nguvu jiimarishe.
Devota, tunaendelea pale tulipowekea mkato kwenye nguvu pale.
Mhm. Mm.
Alafu pia utawaelekeza vizuri kuhusiana na swala la setting jamani ya biashara. Kuanzia wale wanaouza vyakula hata wale ambao au wao wanaofanya biashara zingine hawatakiwi kuwa na setting.
Kila mtu hamna, yani yoyote anayefanya biashara lazima uwe na setting, lazima ujue jinsi ya kuhudumia wateja wako, lazima ujipende.
Lazima awe na setting.
So unamhudumia mteja, mara umevaa kijora, mara begani limeshuka, sidiria iko juu, huku chini uko peku, unatembea, umeshashika sahani umeweka chini, umeshika kitambaa, unafuta sahani na tenge lako, yani tenge umelivaa hilo hilo unafutia sahani.
Mama we. Mama we. Mama we. Mama. Hey. Mama, umenikumbusha kitu kimoja. Wakati ilikuwa ni mwaka jana kwenye msimu wa pili wa mamalishe wa thamani, tulimtembelea mamalishe mmoja.
Mm. Mhm.
Jamani, yule mamalishe picha linaanza tukamkuta yuko peku.
Umeona sasa?
Kichwani nywele tim tim. Wala yani kabla hata tujafanya mengi tukamuuliza, mama, unahudumia watu chakula huko peku miguuni.
Mhm.
Haya, huko kichwani vipi shoga yetu?
Hapo sasa.
Hizo nywele huko kuchachambuka sio ndio umejikuna?
Ndio hiyo sasa kuonea huruma.
Haya, huo mba umeingia kwenye chakula. Mama we, fanya biashara, usitaki kuonewa huruma bwana. Bidhaa yako ijiuze. Bora leta mambo kuonewa huruma bwana. Ah, tulimwambia mwenzangu. Ah, leo tu tukwambia leo hiyo vipi? Apron iko wapi? Eh?
Umeona sasa?
Apron iko wapi mama? Ah, wanapaga tu wadada hiyo vipi?
Kofia kichwani.
Ah, na mama nywele si ndio hizo zimechachamana nakwambia.
Basi una kofia, kitambaa, funga basi hata kitambaa.
Kama mgonjwa wa wazimu.
Funga hata kitambaa, huna kofia, funga hata kitambaa.
Hatari.
Yaani wakina mama hapo ndo tunakochemka. Yaani usitake watu wakuonee huruma. Mtu anataka labda mme wake amuonee huruma, mme wangu hanisapoti.
Kabisa.
Kuna ambao hawajaolewa, maisha hayaendi.
Yanaenda.
Kuna ambao labda waume zao wamefariki, maisha hayaendi.
Yanaenda.
Sasa wewe ukikaa kila siku uonee huruma, mume kaniacha, nimetalakiwa, nimefanywa hivi. Yaani kwenye haya maisha simama wewe peke yako kuangalia lengo lako wewe unalitimiza vipi, na juhudi kubwa uweke wewe, ndipo watu waje wakusapoti.
Sawa sawa.
Sasa mimi siwezi kuja kukusapoti wewe wakati sioni dira.
Kabisa.
Sioni dira yako, sielewi unaelekea wapi na kusapoti vipi.
Ni ngumu.
Umeona? Sasa wewe unafanya biashara huko very rough, haieleweki, umeweka package ni package. Mtu analalamika unga wangu mimi hautoki, unga wangu hautoki. Umeutengeneza vipi?
Mama, kuna siku jamani mtu mmoja japo alituletea zawadi mwenzangu, lakini mwenzangu mama alilifungasha fungasha hiyo mifuko ya nailoni mama.
Package yako ipi?
Mama alizungusha zungusha. Sasa unafungua jifuko lako. Yani tafrani. Sasa maana yani ule unga ndani mama umemwagika kwenye unga wa nje. Yani tafrani time, yani mtoto hakuna.
Hebu niambie.
Mpaka unajiuliza unasema huu kaenda kunichukulia labda ambao ume expire.
Yani ni very rough. Yaani niwaambie kitu, unga wa lishe usinunue, unga ni unga. Jamani, mtakula sumu.
Jamani.
Mtakula sumu, mtakula mauchafu. Watu wanaanika unga huko. Kuna mama mmoja hivi ananiambia mimi natengeneza unga. Nikaenda kumtembelea. Jamani, unga ni mahindi yameanikwa tu huko chini. Unajua yale unatakiwa utengenezee chekecheke.
Ndio.
Uanike juu. Sasa mtu ameanika tu huko chini, watoto wanapita wanakimbia titi titi, kashakatiza kwenye mahindi, kashakatiza kwenye ulezi.
Kwenye mahindi mama. Mara kuku kapita.
Nikamwangalia jamani, nikasema yani vitu tunavyokula ni kwa neema ya Mungu.
Mungu tusaidie kwa kweli.
Maana pale anaukusanya tu, anapeleka mashine, anaenda kuosha. Ukija unakula una michanga michanga michanga, ukimpigia ukimweleza, anaanza kusema kwamba umemwonea wivu na biashara yake.
Ndio. Tayari.
Kwa sasa lakini biashara hizi watu ndo wanaharibu wenyewe.
Ai. Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Tuendelee pale maana ulisema kwenye swala la nguvu zaidi, yani ule uwezo wako.
Ehe, sasa tunaendelea kwenye nguvu. Kwenye nguvu zaidi lazima uangalie kwamba kwenye biashara yako nguvu iko wapi. Kuna mtu ambaye kwenye biashara yake nguvu iko kwenye utaalamu. Lazima sasa kila siku unaendelea kuongeza ule utaalamu.
Ndio.
Ni kama daktari au mwanasheria. Mtu kama ni mwanasheria haezi kukaa na sheria zile zile za zamani.
Ni kweli.
Sheria zinabadilishwa kila siku.
Kila wakati.
Kwa hiyo lazima na yeye awe updated na hizi sheria ambazo zimefanywa amendment na sheria ambazo zimefanywa marekebisho madogo madogo.
Ni kweli.
Kwa hiyo na kama ni daktari lazima na yeye awe ni mtu wa kujibrand kila siku, kufanya marekebisho, kusoma, kuelewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na wewe kama nguvu yako iko kwenye utaalamu, hakikisha ule utaalamu unauzidisha kila siku. Mimi kwenda kusoma nikajua jinsi ya kutengeneza lishe sio mwisho wangu.
Ni kweli.
Kwa kila siku lazima niendelee kuangalia nini kinatakiwa, hichi kinafanywaje, yani lazima unaendelea kujiimarisha. Kama nguvu yako iko kwenye matangazo, wekeza kwenye matangazo. Kama nguvu yako iko kwenye biashara labda marketing, ongeza nguvu kwenye ile marketing. Hasa tatizo kubwa ni kwamba mtu pale kwenye nguvu yake ndiko panakompa sifa.
Lakini yeye kalegea legea.
Umeshaelewa eh? Mtu akishapata sifa, sasa anaanza kujiona kwamba yeye ndio imara, yeye ndio yeye, anaanza sasa kuboronga, anaanza kuringa, anaanza kujidai, anaanza kuacha tena kujali wateja.
Ndio.
Sasa hapa ndipo nguvu inapoanza kushushwa.
Yaani ukishajua sehemu fulani una nguvu na watu wameshaelewa huyu mtu ana nguvu kwenye eneo hili, usianze kujiinua kwamba wewe ndio bora sana.
Sawa sawa.
Lazima ukae chini, utulie, uzidi kujiimarisha kwenye lile eneo, kwa sababu ndilo eneo linalokupa wewe kipato zaidi. Tukienda kwenye namba 4, lazima ufanye utafiti wa kutosha kuhusu wapinzani wako wanakosea wapi.
Sawa sawa.
Wewe unapika chapati, lazima ujue wapinzani wako wanachokosea ni nini. Wewe unauza tuseme pilipili, lazima ujue wapinzani wako wanakosea wapi. Watu wengi huwa tunapenda kupewa sifa kwamba hebu niambie umefikaje fikaje hapo Devota. Mimi nitakueleza nimefikaje, lakini watu wengi hawaamini kwamba hichi ninachokuambia ndicho.
Sawa sawa.
Kwa mfano nikimwambia mtu mimi nilianza na mtaji wa shilingi 50,000, mtu anaweza asiniamini, lakini nina watu wangu wa karibu kabisa, wakiwepo ndugu zangu, nina ndugu wa mume wangu, nina marafiki zangu ambao ni marafiki zangu kabisa, nina majirani zangu wanaelewa biashara nimeianzia wapi na vile nina haso mpaka sasa hivi kuhusu hiyo biashara.
Akaona ni uongo. Sawa sawa.
Kwa sasa mtu lazima uangalie wapinzani wanakosea wapi. Pale wapinzani wanakokosea wewe ndio unapiga. Yaani pale wenzako wanapokosea wewe kwako ndo fursa. Ndipo unaporekebisha. Kama ukijua labda watu wanaouza unga lishe hawana customer care nzuri, wewe unaweka customer care nzuri.
Unaboresha.
Unaboresha kile ambacho wao kwao ni madhaifu kwako.
Lakini unakuta yani hicho ulichokisema, unakuta mtu amemwona mwenzake hapa anafanya biashara ya chipsi na yeye anakwenda kufungua biashara ya chipsi.
Sawa.
Sasa ukisema utafute utofauti, huoni mama. Wala sio kwamba chipsi zake labda ni nzuri kuliko yule alikuwepo mwanzo. Yaani tu kwa sababu anafungua basi na mimi nafungua.
Sasa hiyo ni shida, ndio maana tukasema kwamba lazima ukifungua biashara yoyote fanya utafiti kwanza.
Kabisa.
Mimi wakati nimeenda kusoma, nilienda kusoma kwenye taasisi moja hivi inaitwa Yemco. Wakati naenda kusoma nikaambiwa kwamba tulipewa assignment na yule mwalimu. Wewe unataka kuuza unga wa lishe? Nakupa assignment ya kuzunguka supermarket 50 hapa Dar es Salaam.
Sasa.
Ujue unga wa lishe ambao unatoka. Kwa hiyo ukishafika kwenye supermarket ya kwanza, ulizia unga wa lishe upi unaotoka, watakwambia ni huu hapa. Wale si wauzaji, si wanajua.
Ndio.
Unachukua ile paketi moja, unaenda nao nyumbani. Ya pili hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima uhakikishe umenunua unga paketi 50, unaenda nazo nyumbani kwenda kufanya research.
50.
Kwa nini hizi zinatoka?
Sawa sawa.
Wameweka nini? Nini na nini? Wewe unakuja kuingia sokoni sasa, unaanza kwenda kwa wateja wako ambao umewalenga, ambao ni wakina mama, unawauliza maswali. Jamani, hivi kwenye unga za lishe huwa hampendi nini na nini? Watakueleza, utapata sababu nyingi, hatupendi hiki, tunapenda hiki, hatupendi hiki, unaandika chini. Wewe ukienda kukaa sasa unaanza kufanyia kazi yale uliofanya nini? Uliofanyia utafiti.
Madhaifu uliyoyapata.
Ehe. Sasa watu hivi vitu hawapendi. Mtu anapenda tu aamke, atengeneze unga wa lishe, akwambie Yusta nauza, umuungishe, kesho tena urudi.
Kwanza muda huo wana. Ehe. Basi.
Ukinunua ule unga umemuungisha, ukienda ukikuta ni mbaya, kesho usiporudi maneno.
Maneno mwenzangu.
Yaani yule ni shoga yangu gani asiye ni support?
Nakwambia.
Eh? Sasa tunakusapoti vipi wakati biashara yako sio nzuri?
Kanwa mara moja tu.
Tunatoa hela jamani. Mteja anapokuja kwako ametafuta hiyo pesa yake kwa uchungu.
Ni kweli kabisa.
Amehangaika, amepata hiyo pesa yake kwa mbinu mbalimbali. Anachotaka sasa yeye ni bidhaa bora ya kumridhisha kwamba nimetoa pesa yangu, nimepata kitu bora. Sasa mtu hapati kitu bora, anarudije?
Kizuri. Hapo sasa. Na kwenye hiyo kupata kitu bora, wakati naishi Unguja, niliona kitu kimoja afu nikasema, sasa hao wanawezaje kuishi kwenye hizi biashara? Yaani unapishana tu ni miguu mitano, kuna kibanda cha mambo ya chipsi chipsi, zile snacks snacks. Baada ya miguu mitano unakutana na kingine, baada ya miguu mitano unakutana na kingine, baada ya miguu mitano unakutana na kingine. Kwa hiyo ni viko hivi vimepangana. Lakini nikwambie, unachokula hapa sicho unachokula kinachofuata.
Umeona sasa?
Na wanaumiza akili, na wakisema eti siku waje wavamie hapa wafanye biashara ya chips, walioko hawauzi.
Sana. Umeona?
Ni watu watakwenda kwa mahami tu kula chips. Na mashallah akikutengenezea kiungo anakitengeneza kweli kweli, yani wewe unaiweza kuila chips kavu pasi na mshikaki.
Yaani ukitoa hela yako wewe, yani burudani, umeridhika.
Unaridhika. Yani unasema bwana naomba chips kavu, unakula ile chips kavu bila mshikaki. Maana mama sehemu nyingine huwezi kula chips kavu bila mshikaki.
Yaani
Lakini Unguja mama, hatari.
unajua Yusta, kuna mtu anaweza katoka Kijitonyama anaenda Tegeta kula chips.
Mama, mimi kuna siku nilitoka Kitunda nikaja Kinondoni kuja chakula.
Umeona?
Kitunda tena usiku mpaka mdogo wangu alishangaa. Nikamwambia we kabisa.
Lakini kwa sababu gani? Standard ulioikuta pale, huduma uliopewa pale. Yaani kuna vitu ambavyo wateja ndivyo vinawafanya wakuletee pesa yako. Cha kwanza standard, cha pili huduma. Unaweza ukawa na standard nzuri kabisa. Tumeona watu wana maduka mazuri, wana huduma nzuri, lakini wana biashara nzuri kabisa, lakini huduma, customer care.
Wako tu vile vile.
Yaani customer care, unafika dukani kwa mtu umekaa pale, unaishika nguo, unaigeuza, yuko busy na simu.
Wala kama vile hakuoni.
Hamna mtu anayekuuliza karibu, hamna anayekufanya nini. Kiukweli mimi huwa naondoka.
Devota, tumebakiwa na sekunde chache.
Okay.
Tumalizie kwa neno la mwisho na pia kuelekea hii siku yetu ya Machi 19.
Kwanza hapa kuna pointi nyingi ambazo sijazimalizia. Ukija pale siku hiyo utakuta hizi notes. Ukitaka hizi notes zote utazikuta kwa Yusta. Yusta atakupatia notes, nimeziacha hapa. Utachukua notes zako, utaenda kutoa photocopy, utaelewa. Pointi nyingi hapa sijazimalizia, utazikuta ni kwa sababu tunakimbizana na muda. Kwa hiyo utakutana nazo pale.
Ni kweli.
Usikose siku hiyo, wewe mwanamke ambaye ni mfanyabiashara, njoo upate meza yako, njoo upate jinsi ya kukutana na wanawake wengine, njoo ujue wengine wamefikaje, changamoto walizopitia, wamezitatua vipi, na wewe uweze kuvuka. Tuache kulalamika, tuache kuona kwamba tunaonewa, tuache kuona mjomba shangazi hajanibeba. Utajibeba mwenyewe na utafika.
Ni kweli kabisa. Asante sana kinara wetu Devota Kimei, na tunaamini tutakuwa pamoja. Wewe mwanamke ambaye umesikiliza, jamani, yafanyie kazi haya ambayo ameyazungumza hapa, sio unaongea.